Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia neema hii ya Uislamu. Lakini pili, tunazidi kumshukuru kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahfi alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini nasi tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad? Ukizingatia Mtume anatupenda, na kulithibitisha hilo ni kile kipindi aliposema inna likulli nabiyyin da'wa li ummatihi, hakika kila mtume alipewa dua kwa ajili ya watu wake na aliwaombea. Na mimi pia nimepewa ya kwangu dua, lakini ya kwangu mimi iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, nimeiweka hakiba kwa ajili ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa haditha. Kwa ajili ya Mtume Muhammad, furaha imedumu sana juu yetu, au imetudumia furaha. Na pale atakapotajwa mtume huyu, nyoyo zetu zinaburudika, zina nafasika. Kwa dakika hizi chache tutaeleza makamu ya Mtume Muhammad, tutaeleza hadhi na daraja ya Mtume Muhammad, lakini pia nasi tumwelekee kumtizama mtume kama mmoja ya wale washairi wake waliokuwa wakiona mbali. Sayyidina Hasan Thabit alikuwa akimweleza mtume akimsifu, wa ajmalu minka lam tara qattu ainin wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha. Mzuri kama wewe sijawahi ona na macho yangu hayajawahi ona, na mbora kama wewe wanawake hawajazaa. Umeumbwa, umeepushwa na kila ila na kila aibu, utadhani umeumbwa vile ulivyotaka mwenyewe. Hayo ni maneno ya Hasan Thabit, mshairi wa Waislamu wote dunia nzima. Akamuongeza akamwambia, qiyamil liazizi alayya fardhun wa tarku alfardhi ma huwa mustaqim ajabtu liman lahu aqlun wa fahamun yara ya hadha aljamala wala yaqum. Kwa jinsi mtume daraja yake ilivyokuwa kubwa mbele ya Allah, ala al-akhlaq wal akhlaq, utadhani alimwambia Mwenyezi Mungu, na kuomba mimi nipe jina hili na jina la baba yangu liwe hivi na hata mama yangu awe hivi na macho yangu yawe hivi. Hivyo ndio alivyokuwa mtume. Khairul abidi ma humid wa ma ubid wa ma mujid wa khairul asma'i abdullahi wa abdurrahman. Majina mazuri masnunan wa mashru'an, sunna na sheria ni mtu aitwe Abdullah au mtu aitwe Abdurrahman. Tayari yeye mtume baba yake toka zamani hajazaliwa anaitwa Abdullah. Lakini historia inasema pale Maka wanaoitwa Abdu walikuwa wengi, Abdul Kaaba, Abdul Uzz. Hii si miujiza hii? Lakini babake mtume peke yake akaitwa Abdullah, na yeye ndio jina anaoitwa ndani ya Qur'an. Mtume anaitwa Abdullah. Mama yake ni nani? Amina, amani, tulivu. Mpokezi wake shufaa uombezi, na hata alomnyonyesha maziwa yake anaitwa Halimatu Saadiya. Yani ile ilmu na saada au upole na furaha vinatokamana na mtu kama huyu. Basi na yeye anaitwa nani sasa? Anaitwa Muhammadin, mhimidiwa, mshukuriwa. Ahmad Shauki anasema kullu ma tala'at shams marra ismu Muhammadin malayina marratan ala malayini shifa. Kila kukicha asubuhi utakuta lile jina la Mtume Muhammad wallahi linapita mara milioni ya mara katika ndimi za watu. Utasikia ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hata hapa pameadhiniwa mara mbili limepita jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunapata sharafa kubwa kwa kuwa sisi ni wafuasi wake. Tumepata fursa ya adhimu, tumepata bakti ya hali ya juu kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni mbora katika viumbe wa Allah. Ameisimulia hadithi Imamu Baihaqi, ipo katika Sunanul Kubra. Hadithi hii aliisimulia Saida Aisha, na Saida Aisha radhiallahu ta'ala anha mwenyewe amesimuliwa na Mtume Muhammad, na Mtume mwenyewe anasema qala liya Jibril, naye amesimuliwa na Saida Jibril. Hadithi inasemaje? Jibril anasema qallabtu masharika al-ardi wa magharibaha walam ara rajulan afdalan min Muhammad. Katika Sunan al-Kubra hadithi hii unaikuta sahihi wazi wazi. Jibril anamwambia Mtume, qallabtu sharqaha wa gharbaha, nimeipindua ardhi magharibi mashariki, nimekwenda, lakini sikuwahi kumwona kiumbe mtukufu, sikuwahi kumwona kiumbe mbora kama we Mtume Muhammad. Na Mtume akasema ana akramul awwalina wal akhirina ala Allah, mimi na utukufu mkubwa kuliko viumbe wa mwanzo na wa mwisho kwa Allah. Tunakumbuka sote miezi miwili mitatu iliyopita ulikuwa ni mwezi wa Mi'raj. Katika mwezi huu wa Mi'raj, laqad usriya an-nabi sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipelekwa safari ya Isra. Alipofika pale Isra, hii safari ni ya mbinguni hii, na safari yenyewe hii ya mbinguni inaitwa Isra'u wal Mi'raj. Isra ndo masdar kupelekwa, Isra safari ya usiku, lakini ilikuwa usawa iwe Isra'u wal Uruj. Isra'u wal Uruj, hii uruj ndio ingekuwa masdar, lakini Mi'raj sio masdar, hii ni ismul a'la. Mi'raj ni jina la chombo, ni jina la usafiri. Na kwa nini imekuja kwa ismul a'la? Kwa sababu wapo ambao washapelekwa mbinguni kabla ya Mtume Muhammad, na huyu ni Sayyidina Idris ibn Shith. Allah anasema wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Idris alichukuliwa akapelekwa mbinguni, Isra'u wal Uruj. Sasa Idris alayhi salam amepelekwa mpaka leo hajarudi, lakini Nabii Isa alayhi salam pia naye yupo huko hajarudi, lakini mtume wetu kaenda kisha karudi. Na mabwana, nikwambieni, ukienda mbinguni matukufu yake wala haina haja ya kurudi tena kwenye dhiki hizi za dunia. Sasa mtume mpaka amerejeshwa, Hana haki ya kukaa kule, hakutakiwa kule, pasipoti yake iliisha? Hapana. Ndo maana kwake ikaja Miraj, ismul a'la, kwamba ni chombo alichoenda nacho, ana uwezo wa kupanda tena, ana uwezo wa kushuka tena, hata angetaka angepelekwa tena Mtume Muhammad. Kwa hiyo ameenda tu kutizama, akitaka ataenda tena. Ndio maana ikaja Miraj, haikuja uruj. Lakini mtume huyu, milango ya kwenda mbinguni ni mingi sana, ipo zaidi karibia 37. Pale Maka huko mlango wa kuendea mbinguni pale. Palestina huko mlango wa kuendea mbinguni. Si Palestina peke yake, India huko mlango. Mlango wa Palestina unaitwa Babul Hafdha. Sayyidina Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alipofanya makosa aliondoshwa peponi, qulna hbitu minha jamia, aliambiwa ondokeni nyote hapa. Alitumia usafiri gani? Alitumia ndege ya upepo. Upepo ulimsafirisha Nabii Adam, akashushiwa India juu ya mti. Lakini Saida Hawa Umm al-Bashar yeye alishushiwa Jidda Maka. Ni kuonesha kote kuna milango ya mbinguni. Lakini mtume wetu sallallahu alaihi wasallam naye anataka kwenda mbinguni mpaka aende Palestina, si angepandia pale? Sababu kuna mambo mengi ndani yake. Miongoni mwa mambo inaonekana ni kawaida, rais akimaliza mhula wake lazima amwachie rais mwingine kile kijiti cha utawala. Inaonekana katika muhula wa utume, mtume wa mwisho kabla ya mtume Nabii Isa, na Nabii Isa anaishi Palestina kule. Kwa hiyo mtume alipelekwa kule wakaserebreti kidogo, akakabidhiwe na wakaalikwa marais wengine, kwa mfano yani mitume wengine. Sayyidina Jibril aliadhini, adhana Jibrail lilmalaika, aliwaadhinia malaika wote wakateremka mbinguni na mitume wote wakakusanywa pale. Wa kullu nabiyin, na kila mtume akapewa nafasi ya kutabaruku kilma, kila mmoja akamsifu Mola wake, akaeleza mambo yake, akaelezwa aliopewa. Kisha mwisho mtume naye akasikilizwa sera zake. Miongoni mwa sera zake alisema mtume, alhamdulillahi alladhi arsalani rahmatan lil alamin. Cha kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kunifanya mimi ni rehma kwa ulimwengu mzima. Tena tizama sasa, rahmatan lil alamina, hilo peke yake alishawashinda mitume wote. Tunajua aliongea mengi mpaka sauti ilimkauka Mtume Muhammad. Mtume yeye ni rehma, ndio maana pia alikuwa hapendi kuchukia chukia, alikuwa hapendi kulaani laani, hapendi kuradi radi. Subhanallah. Mabwana, twendeni kidogo kidogo jamanini. Mtume tofauti yake na watu, aliweza kuona vitu watu wengine walishindwa kuviona. Mtume aliweza kuamini vitu watu wengine walishindwa kuviamini. Na sisi wafuasi wake inatakiwa tuone vitu ambavyo wengine wameshindwa kuviona, nasi tuamini kama alivyoamini mtume vile vitu ambavyo watu wengine walishindwa kuviamini. Yaani sisi itakiwa tuwe kopi kabisa ya Mtume Muhammad, tumfuate kila kitu. Cha kwanza zile busara zake, zile hekima zake. Unaona hayo macho mawili haya macho mawili yanaona rangi katika ulimwengu mzima. Hizi rangi zina mambo mengi sana kitaalamu, na ukikosa jicho moja, wanasema unaweza ukashindwa kubaini baadhi ya rangi, kwa sababu kila jicho kuna baadhi ya rangi ndio inaweza ikaziona, ikang'amua, ikafahamu. Na hizi rangi by the way pia ni tiba katika miili yetu. Rangi faida yake ya kwanza ni utambulisho.
Waona Waislamu wamevaa, huulizi wale wanawake wanaume, ile rangi tu, ile sare tu na kadhalika. Lakini jambo la pili, kuna jicho linaona rangi hii na kuna jicho linaona rangi hizi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hivyo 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 hivyo, ila yeye jicho lake moja Mtume lilikuwa likiona dunia na rangi zake na kila kitu. Jicho lake la pili lilikuwa likiona kwa rehma, lilikuwa likitizama kwa rahma. Hii ndio sifa ya Mtume Muhammad. Siku miongoni mwa siku alikuja mwanamke pale Madina amezini, na sheria yake itakiwa apigwe mawe. Amesogea pale mwanamke, tena ni mjamzito. Sheria ni kuuliwa tu huyu, ndo sheria ni msumeno. Mtume akamtizama mwanamke kama yule, akamtizama kwa jicho la kwanza la dunia, lakini akamtizama kwa jicho la pili, jicho la rehma. Mtume akamwambia, njoo bibi, sasa tuzungumze. Kweli umezini, kweli una makosa, naomba urudi nyumbani kalee mimba hii. Akaenda nyumbani mwanamke yule. Alipofika nyumbani kalea mimba, imekuwa kubwa. Anakuja, ya Rasulullah, tayari mimba yangu ishakuwa kubwa, nataka niuawe. Mtume akamwambia, nenda kazae mimba hii. Anamwakhirisha tu, nenda. Na hapa kuna kitu cha kujifunza kikubwa, hasa kwa asatifu, hasa kwa walimu na mashehe na wale ambao wanatawalia sheria zetu za Kiislamu. Mwanamke akaenda akajifungua, ambia ya Rasulullah, tayari nishajifungua. Mtume akamwambia, nenda kamlee mtoto, mwache mtoto akue. Mwanamke safari nyingine anarudi, mtoto kishakuwa, naomba ni uwawe, na watu wanazoza, vipi, ndio auliwe basi. Mtume halegezi katika sheria, yuko stronga katika sheria, lakini rehma imemtawala. Anajua tukienda haki bin haki, kuna watu watakufa, kuna watu watafika mbali sana. Huyu mtume huyu katika sheria ni yule ambaye pale Maka kuna kabila fulani hivi ya mzee fulani watukufu, mtoto wao kaiba. Watu wakamfuata mtume, masahaba, mtume angalia, huyu mzee ni mtu mtukufu, ni mtu mwenye pesa zake. Leo hii kijana wake tukamkata mkono, itakuwa aibu katika familia ya kuheshimika. Mtume alipokuwa hazembei katika sheria, sheria ifuate mkondo wake, alibadilika rangi uso wake. Anasema walladhi nafsi biyadihi, namwapia Mungu ambaye roho yangu iko mikononi mwake, lau anna Fatimata binti Muhammad, ingekuwa binti yangu Fatima ndo kaiba yeye, ningemkata sasa hivi mkono wake. Halegezi sheria, lakini jicho lake la pili lina huruma zaidi ya hivyo, na huyu ndio mtume wa Allah. Basi kwa sababu mwanamke kashikilia, ikabidi auawe. Tena ile kuuawa, alikuja mtu mmoja, si ndio imani sana, kampiga jiwe moja, kampasua, kamuua ua. Mtume akamkemea, fa idha qataltum fahsinu alqitla, mbona unamuua kwa uadui? Mbona unamwadhibu kwa uadui? Tunamjua Mtume hamswalii munafiki, mwenye madeni hata shilingi 100 Mtume hamsalii, lakini mwanamke huyu Mtume kamhurumia, na wallahi kaja kumsalia, kaja kumswalia. Amir al-Mu'minin Umar anamkamata Mtume nguo yake, ambia atusalli alaiha wa qad zanat, leo imekuwaje unawasalia wazinifu, mzinzi tu huyu. Mtume asema la la la, usiseme hivi, lau qusimat buyutul Madina, ya reti nyumba za Madina zote zingegaiwa tu ile ujira wake kujitoa kimasomaso kwa ajili ya Mungu, zingejaa na wasingeweza kubeba thawabu zake. Hata Mungu kamhurumia. Ina maana Mtume jicho lake la kwanza lilikuwa likitizama kwa rehema. Ndiyo maana kwa huruma zake kuna chance, kuna fursa aliwapa masahaba, hata mke wake hajampa. Anatoka ndani ya alfajiri, anataka kwenda kuswali, anamkuta sahaba anaitwa Rabi'at bin Ka'ab kalala nje. Mtume ambia ala tanam, wewe mbona hulali wewe? Au ma indaka baitan kaitawi, au huna nyumba ya kulala wewe?
Akaambia, unaniuliza nyumba ya Rasulullah, hicho kishuka cha kujifunika mimi sina. Nimeona nikeshe mlangoni mwako, nimekubebea maji, ukiamka utawadhe. Si ungegonga basi tukalala pamoja. Kumbe nina masahaba maskini kiasi hichi. Angalia kiongozi huyu, hana yale mambo alokuwa na shibe, hamjui mwenye njaa. Haikuwa hivyo kwa Mtume Muhammad, alikuwa akiwafikiria madhaifu. Moja kwa moja akamwambia, salma shi'ita tu'ta, hebu niambie unataka nini sasa hivi nimwambie Mungu akupe. Salma shi'ita tu'ta. Rabia, unataka nini? Utaka viwanda, utaka nini? Alikuwa akitizama kwa jicho la huruma. Wewe ukiwa ni kadhi mathalan, watu wamekuja wanatatizana ndoa zao, wafikirie kwa huruma. Watu wamekimbilia kwenye ofisi ya Kiislamu, sio hivyo hivyo kinafsi, lete pesa ni kuachanishe naye atakata rufaa. Hapana, lazima ukiwa kiongozi, ukiwa imamu, utizame watu kwa jicho la rehma, kama alivyokuwa Mtume Muhammad. Mtu mubasharatan hajaona msikiti mwingine isipokuwa kaona msikiti wa Songea, alafu akija hapa anajieleza, shekhe, mimi naumwa na njaa, sijala. Moja kwa moja akakuambia, huchangishi wewe, waumini ndo wanatoa sadaka. Mtizame kwa jicho la rehma, hata awe teja huyu. Waambie waumini kuna mtu ana haja. Mtume sifa yake kana la yaruddu yadisail, hivi ndio alivyokuwa. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hukutumwa wewe isipokuwa uwe ni rehma. Kwa hiyo Mtume anasema innama bu'ithtu rahma walam ub'ath la'ana. Tena tizama sasa, lilalamina, ukisema alamina ni jamu ya alam, ni ulimwengu mzima. Ingekuwa lilalimin ni jamu ya alim, ingekuwa ni binadamu tu. Kwa hiyo hata wanasema wakati ule Mtume akipasuliwa kifua chake, wengine wanasema alitolewa uchafu. Mtume hana uchafu kabisa kabisa. Wanasema alitolewa nasib, fungu la rehma lilokuwa likimpata Ibilisi lain, ili simwelekee rehma hiyo Ibilisi, kwa sababu Mtume yeye ni rehma kwa ulimwengu mzima. Na ndio maana sasa kwa yale aliyoyaeleza, hata mitume wenzio walisema kwa jambo hili Mtume ndo mushrifu wetu, ndiyo mtukufu wetu. Ikiwa leo tunazungumzia makamu ya Mtume Muhammad, kuna sehemu mbili nitaka niziseme. Sehemu ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa mtume wake, inna a'tainaka al-kauthar. Ukitafsiri Qur'ani, kwanza ujue hii Qur'ani nzima, baadhi ya wanazuoni wanasema hii yote imejaa sifa za Mtume Muhammad. Baadhi wanasema nusu yake imeshika sifa za Mtume Muhammad. Kwa hiyo ndugu yangu nikuambie, ukitaka kuifasiri Qur'ani, cha kwanza kabla hujatafsiri, tizama kwanza makamu ya Mtume Muhammad, kwa sababu Mwenyezi Mungu kila akitaka kumzungumzisha mtume huitizama ile makamu yake. Mfano katika aya hii, inna a'tainaka al-kauthar, hakika wewe tumekupa kheri nyingi. Neno a'ta ni kupeana, lakini hata a'ta ni kupeana, lakini mara nyingi ikija kwa a'ta ni kupeana kingi, ni kupewa kingi, lakini kwa a'ta ni kichache, japokuwa sometime inatumika katika mambo mengi. Wa atau zaka au utiya zaka, na kutoa zaka imekuja ata kwa sababu Mungu hataki kupewa kidogo, atakiwa apewe kingi, imekuja utia. Lakini a'ta ni kupewa lakini kichache. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu amtumilizie mtume kwamba hakika we tumekupa mambo mengi, lakini ametumia lugha ya kichache? Si kweli kwamba mtume kapewa machache, amepewa mengi. Aliyataja pale Isra mpaka akashikwa na kiu, maana alitaja mambo mengi kuliko wenziwe, nimepewa hichi, nimepewa hichi. Hiyo kauthara yenyewe, maana ya kauthar, chukua tafsiri moja tu, ni jaha, ni status, ni kukubalika. Na kuambia wazi, hakuna mtume ametrendi, Hakuna mtume amekubalika na watu kama Mtume Muhammad. Alivyoenda Isra, alipita sehemu marra binabiyin wa nabiyin, alimkuta mtume kafanya kazi ya dawa miaka 50 mfululizo, hajapata mtu hata mmoja. Mwingine kapambana kapata watu wawili, mwingine ana mtu mmoja. Akamkuta Nabii Nuhu miaka 950 kazi ya dawa, kapata watu 82. Angalia, alomshtua kidogo ni Nabii Musa. Kafika sehemu kuna weusi mkubwa, ambia huu weusi wa nini? Ambia huyo ndo Musa na watu wake. Lakini hebu nyanyua kichwa, akaona weusi mkubwa huwezi kuufananiza. Akasema haya, na huu weusi? Ambia huu ndo ummati wako. Kwa hiyo inna atainaka al-kauthar, tumekupa jaha ya kukubalika. Na sote hapa tumemkubali mtume na tuna fujo katika kumkubali. Ndani yake kuna Shia, kuna Suni, kuna Kadiria, kuna Tarika. Kila mmoja anamuona mtume ni wake, amekubalika sana. Ukiacha hayo ukapewa hichi na kile, lakini kwa nini anaambiwa a'tainaka, tumekupa, kwa lugha ya kichache, bimaana haya yote Mungu alompa anamaanisha kwa heshima yako bado tunayaona ni machache, hukustahili kwa heshima yako, lakini hakikatan mtume amepewa mengi sana. Ndio maana wanasema ndani ya daraja za mtume, hata ukiifasiri Qur'an, angalia kwanza martaba yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam fahuwa bashar, ni mtu lakini la kalbashar, hajafanana kama mimi na wewe, ana mambo ya hususia mengi. Hata ukiifasiri Qur'ani ukimpelekea shekhe kama unamlenga yeye au mitume wengine, we sema tu, lakini si kwa mtume. Unaweza ukaingia katika matatizo mazito. Mitume wote wana vivuli, mtume hana kivuli hata cha bahati mbaya, kwa sababu tu kwanza yeye ni nuru. Nuru inawezaje kuwa na kivuli? Lakini kivuli kinagusa jalala. Mungu hakutaka kivuli cha mtume, kile kivuli tu kiguse jalala. Masahaba wanamgadi, wanamlinda, laala wakakikanyaga kile kivuli chake, Allah akaondosha. Mtume hata kumwelekezea miguu hairuhusiwi, sio kumwelekezea miguu, hiyo kumuita Muhammad mwiko. Nabii Adam unaweza ukaita Nuhu, kwa sababu ameitwa ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ya Nuhu ihbit bisalamin minna, ya Daudu, ya wote wameitwa. Mtume hakuwahi kuitwa, anaitwa kwa majina yafuatayo: ya ayuha nabii, ya ayuha rasul, ya ayuha muzammil, ya ayuha mudaththir, Taha, Yasin, Abdullah. Hakuna ya Muhammad, hiyo habari hakuna, ila ametajwa tu mara nne katika suratu Al-An'am ametajwa, katika suratu Al-Fath ametajwa, katika baadhi ya sura ametajwa Mtume Muhammad, na ametajwa kwa sababu kusharifishwa lile jina lake. Lakini ni mwiko mtume kumuita hivi hivi, ana status nyingi sana. Ndio maana sasa angalia, inna fatahna laka fatahan mubina. Sura hii imeshuka na mtume alikuwa anaisoma kile kipindi cha Fathu Makka, wakati anaenda kufungua msikiti wa Makka, inna fatahna, akawa anaisoma. Aya ya pili inasemaje kufunga hutuba? Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Tukiyatizama maneno ya Kiarabu tu kwa urahisi tunasema hivi, ili Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako yaliyotangulia. Sasa kwamba mtume amesamehewa madhambi, swali linajiuliza, dhambi za mtume ni zipi? Yeye ni maasum, hata akitenda dhambi kwanza haandikiwi. Alafu kufunguliwa kupata ushindi wa msikiti wa Maka na kusamehewa madhambi inakujaje? Alafu makosa au madhambi Kiarabu yana majina mengi. Jina la kwanza dhambi zinaitwa as-saghair. Jina la pili dhambi zinaitwa al-lamam. Lakini jina jingine linaitwa sayyiat, lakini pia zinaitwa khata, lakini pia zinaitwa dhamban. Na kila moja ina maana yake.
Mfano, dhambi ikiitwa khata ni dhambi ya kurudia rudia, lile kosa la kurudia rudia ndio linakuwa hivyo. Yaani kila neno la Kiarabu unavyoliona lina sababu. Mfano, ukimuuliza mtu shetani, Ibilisi, anaona yule yule, asi yule yule. Kuna wakati utaita Ibilisi, kuna wakati utaitwa shetani, na Qur'an ndio iko hivyo. Mtu akitenda dhambi mwenyewe bila kumshirikisha mwingine huwa anaitwa Ibilisi, lakini akimponza mwingine imeongezeka sifa, anaitwa shetani. Na Qur'ani ilikuja hivi, fasajadu, wote walisujudu, illa Ibilisi, isipokuwa Ibilisi peke yake tu alishindwa kusujudu peke yake, dhambi yake. Lakini tulivyokuja kwa Adam, faazallahu mashaitan, akatiwa mkenge na shetani, akatelezeshwa, akafanyiwa zalal. Unaona hapa sasa amesababisha wengine wamemkosea Mungu. Hakuitwa Ibilisi hapa, aliitwa shetani. Ndio maneno yalivyo hivi. Pia ukisikia dhambi ikija kwa khata, ni dhambi ya kurudia rudia, kosa la kurudia. Inna firauna wa hamana wa junudahuma kanu khatiin. Firaun na Hamana na askari wao wanaopokea amri kutoka kwao, khatiin, walikuwa ni wakosa wa kurudia, so hawakuchinja watoto mara moja, ikaja dhambi ikaitwa khata. Achana na sayya, achana na lamam, dhamban. Ukisema neno dhamban ni mijidhambi mikubwa, yani jina la dhambi ndio midhambi mizito. Sasa you can imagine, ndo Mtume amesamehewa mijidhambi mizito ya ulevi na uzinifu na ushirikina. Dhambi hizi ziko wapi kwa Mtume? Haiwezekani kabisa, haiwezekani hicho kitu. Isipokuwa sasa hii aya tukiitafsiri Kiarabu, kwa sababu imekuja hurufu khitab, tunasema Mtume amesamehewa, lakini tukiiweka katika makamu yake Mtume, kwa kawaida inapokuja masdar, maana dhamban ni masdar, adhnaba yudhnib dhamban, ikidhifishiwa kitu ina uwezo mkubwa ikawa ni fa'il na inaweza ikaenda kuwa mafuul vile vile. Dhambaka, unaweza ukasema dhambi ulizotenda, yani dhambi zako, au unaweza ukasema dhambi ulizotendewa. Na mifano hiyo imekuja ndani ya Qur'ani. Mfano, ukiingia moja kati ya suratu Maida, Allah anasema faman taba min ba'di dhulmihi, yule ambaye ametubia dhambi zake, dhulma zake, min ba'di dhulmihi. Neno lile lile likaja katika sura nyingine ndani ya Qur'an, katika suratu Shura, wala man intasara ba'da dhulmihi, na alonusuriwa baada ya dhulma, baada ya kudhulumiwa kwake. Huku sentensi ni ile ile, inamaanisha fa'il, lakini upande wa pili inamaanisha mafuul. Huyu ametubia dhambi zake, huyu amenusuriwa alichodhulumiwa. Imekuja vile vile, lakini imeweza kuingia fa'il na mafuul. Ukija katika qad samia Allahu qawla allati, anasema wayatanajauna bil ithmi wal udwan, na wakanong'ona kwa madhambi na uadui, then wa maasiyati rasul, na kumwasi mtume. Angalia hii maasiya ni masdar, inaweza ikaingia maasi ni ya mtume na mtume hana maasi, au maasi yalotendewa yeye. Kwa hiyo pale kuna vitu vitatu katika kuifasiri aya. Kuna kitu anakita dalalatu sibaq, yani ukifasiri aya tizama kwanza ilikotoka inalenga nini, alafu kuna dalalatu siyaq, hivi sasa hii aya inakusudia nini, na kuna dalalatu lihaq, na uko mbele inalenga kitu gani. Sasa hapa tumeona ishu dalalatu sibaq, maneno yaliyopita ni watu walikuwa wakimsalimia mtume vibaya, wanamwambia sama alaika, wanamtukana, yaksudu la'na wal mauti. Kwa hiyo hapa wa maasiyati rasul, hii tutasema mtume hapa ni mafuulu, kwamba vile wanavyomwasi mtume, lakini inakubali kuifanya fa'il mafuul. Lakini si unamuona pia mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa katika suratu Ghafir, wasbir, umeudhiwa sana wewe, umetendwa, kuwa na subra Muhammad, inna wa'da Allahi haqq, promise yake Mungu ni ya kweli, lakini wastaghfiri lidhambika, lete toba kwa madhambi yako. Limekuja lile neno dhambi kubwa kubwa.
Sasa wewe hebu angalia, umeenda kushtaki sehemu wakakwambia subiri, tutakusaidia kama serikali, lakini jutia makosa yako. Sasa wewe ndio umetenda, ujutie makosa gani? Ina maana pale mtume si fa'il, ni mafuul, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama zile istighfari alikuwa akisema inni astaghfirullah wa atubu ilaihi fil yawmi akthara min 70 marra, natubia, naleta toba. Ni kwamba mtume madhambi yake yote anatutakia toba, sisi ndo tumemtenda. Ndo maana inna fatahna, mpaka mtume kuambiwa kufutiwa madhambi ni kwamba watafutiwa madhambi wale walomtenda vibaya, lakini mtume ni mtume na yote inaruhusu, bil aqali yote inaruhusu. Lakini kwa nini tukimbilie tafsiri ya kwanza tukitizama makamu ya Mtume Muhammad? Msimamo wetu, mtume hana makosa, hana madhambi, ni kiumbe bora wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutilie baraka za Mtume Muhammad. Muda umetukimbia, leo kuna mvua, yani kuna kapointi ndo nilikuwa nakuja lakini sijafika. Nilikuwa nataka tuvune, kuna idadi mahsus ya siri nilikuwa nataka tuifanye leo mpaka Ijumaa tupeane majibu ya hii siri tu ya Mtume Muhammad. Nimezunguka we, nimepenya penya, lakini kulikuwa na jam na foleni, sikufika vizuri mapema. Kwa hiyo tujiandae wiki ijayo akakasiri aka. Nimeanza mbali, lakini inshallah mtanielewa, na mkinielewa mtamjua mtume ni almasi wala si dhahabu, na mtamtumia mtume. Kilichobakia ni kushukuriana na hakuna unyonge. La tahinu wala tahzan wa antumul a'launa. Sinikupe siri, man la lahu wirdun fa innahu kird. Hiyo ni siri hiyo. Asokuwa na siri na password za kumtumia mtume, huyo atakuwa sawa na ngedere. Lakini mabwana, mtume mumtumie. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Wa aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallah, ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudulil khabar wantahu amma nahakum anhu wa zajar. Wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi wa nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati wa qudusihi wa thallatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'i al-ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa asahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariqi amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, وعلى جميع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمن مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى سر الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس. يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقيموا الصلاة.